Taarifa nimepata saa 11:30, nimepigiwa simu eti kuna ajali. Nilipofika hapa nimekuta mapolisi wameshafika, wanatoa marehemu. Nimeona watu sita wamefariki. Ninajua hiyo taarifa ndio naijua hivyo hivyo.
Basi mimi nashauri tu madereva angalau wawe na mwendo wa pole kuliko kuwa na mwendo wa kasi, kwa sababu kama haya yanaleta ajali na tayari ajali imeshajitokeza mbaya. Kupoteza kweli watu sita kwa wakati mmoja sio vizuri. Kwa hiyo angalau madereva wangekuwa makini kwenye kazi zao ili angalau wanusuru maisha ya binadamu. Kwa hiyo wao ndio wamepewa nafasi ya kutuongoza kwenye uendeshaji, basi wanatakiwa wakiwa barabarani angalau pombe waziache na mwendo kasi wazipunguze.
Saa 9 usiku anakuja kunigongea, mzee, hebu ondoka, kuna ajali imefanya limetokea. Nikasema ajali gani? Tukaja naye mpaka hapa, kaja naye mpaka kwenye gari hapa, gari ikiwa inatoka Tarime ikavamia gari, yaani imeingia kwenye gari moja kwa moja direct. Nikasema sasa ajali huyu alikuwa amelewa nini? Tukaanza kutoa mwili, kaanza kuangalia waliokufa pale. Waliokufa pale walikuwa wasichana watatu na kuna mmoja alikuwa na tumemtoa tukampeleka hospitali.
Tukio hili limetokea majira ya saa 10:30 alfajiri leo. Gari namba T 625 DYV aina ya Succeed iliyokuwa inatoka Tarime kuelekea Rorya ikiwa na abiria saba ilienda kugonga kwa nyuma gari namba T 857 BRX aina ya Mitsubishi Fuso iliyokuwa imeharibika barabarani. Gari aina ya Succeed ilikuwa na abiria saba, kati yao wanaume walikuwa wanne na wanawake watatu, na katika ajali hiyo watu sita wamefariki papo hapo, wakiwemo wanawake watatu na wanaume watatu, majeruhi mmoja mwanaume. Tunachunguza chanzo na bahati mbaya sana bado hatujawatambua marehemu wote kwa majina.